Neno dhamana. Ieleweke wazi kwamba dhamana siyo haki ya kuwa huru moja kwa moja, bali ni haki ya kuwa nje ya ulinzi wa kushikiliwa na vyombo vya dola, na badala yake mshtakiwa anakuwa chini ya dhamana ya masharti ambayo yanaweza kumrudisha polisi au mahakamani siku na tarehe atakayohitajika. Kwa hiyo kama alivyosema msemaji wa awali, kwa sababu sheria yetu ambayo ni katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, kwenye ibara ya 12 kama alivyosema mkaguzi wangu pale, ni kwamba mtu atahesabiwa kuwa hana kosa la jinai hadi pale atakapothibitishwa na mamlaka zenye uwezo. Sasa baada ya kuthibitishwa mtu huyo, hapo sasa ndipo uhuru wake unaanza kuwa mashakani au unakuwa hatarini kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo baada ya kutiwa hatiani mtu huyo uhuru wake ndio unakuwa upo mashakani. Sasa niende kwa nini moja kwa moja kwenye swala lako, kwa nini mtu anaweza akakataliwa kuwa na dhamana? Mambo ya mtu kuweza kukataliwa na dhamana yako mengi sana, lakini sisi tuzungumzie hata kwa uchache mawili matatu tu. Mtu anaweza akanyimwa dhamana kwenye kituo cha polisi au hata mahakamani kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwa mfano, jambo la kwanza, mtu anaweza akanyimwa dhamana kwa sababu ya kuhofia tu usalama wake katika jamii. Na hii ni kwamba mtu anaweza kuwa kwamba amefanya makosa ambayo badala ya kuwasilishwa kwenye kituo cha polisi, sisi tunaangalia mazingira ya kosa lililotendeka. Tukiona kwamba tukimrejesha kurudi nyumbani usalama wake unaweza kuwa hatarini, basi tunaweza tukamnyima dhamana. Na nadhani kuna mfano mmoja kwenye kesi moja ya mzee Othmani Ali Maumba dhidi ya Jamhuri. Hii kesi ilitokea mwaka 98. Huyu Othmani Ali Maumba alifanya violation kwa watoto na kituo cha polisi kilimnyima dhamana, na baada ya kunyimwa dhamana alikata rufaa, lakini katika mahakama ya wilaya bado uamuzi ulikuwa ni ule ule, ilimkatalia dhamana. Kwa hivyo tukihofia usalama wa mtu, basi sisi kituo cha polisi tunaweza kumnyima mtu huyo dhamana. Lakini pia tunaangalia kama labda mtu huyo alishawahi kufikishwa kituo cha polisi au labda hata mahakamani, lakini mtu huyo akashindwa, yani kitaalam tunasema amejump bail, kwa maana ya kwamba tuliwahi kumpa dhamana lakini baadaye akashindwa kutekeleza yale ambayo alikubali, kwamba angerudi tena au angejisalimisha tena kituo cha polisi. Sasa tukiona mtu wa namna hiyo tunaweza pia tukamnyima dhamana. Lakini hata kama mtu alikuwa na previous conviction, kwamba alikuwa na makosa mengi pale mahakamani, tunajua na makosa mengi mahakamani, basi mtu huyo pia tunaweza tukazuia dhamana yake na tukaendelea kumshikilia. Lakini jengine ambalo unaweza ukaliona kama ni dogo lakini ni kubwa pia, kushindwa kutimiza yale masharti ya dhamana.